Mashabiki wa kikosi cha Simba lakini pia mashabiki wa kikosi cha wananchi Young Africans wameianza wiki vizuri mara baada pia ya kumaliza weekend vizuri, na timu zote hizi mbili mahasimu wa soka la Tanzania zikifanikiwa kutinga hatua ya robo fainali zote kwa pamoja kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania. Na uzuri ni kwamba taifa la Tanzania ndio taifa pekee ambalo mpaka hivi sasa limeingiza timu mbili hatua ya robo fainali kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini sasa klabu ya Simba inasubiri draw, kadhalika klabu ya Yanga inasubiri draw kujua watacheza na nani katika hatua inayofuata robo fainali. Karibu sana nikujuze kuhusiana na draw yenyewe, lakini pia nitakujuza kiasi cha fedha ambacho Simba na Yanga wanaweza kukipata. Yaani Simba na Yanga wanaweza kupata mpaka kiasi cha shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Karibu sana, naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media wewe wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Sasa tayari vilabu vinne ambavyo vimetinga hatua ya robo finali vimeshapatikana, vilabu nane, vinne vikiwa ni vilabu vinara kwenye makundi yao, lakini pia vingine vinne vikiwa ni vilabu vilivyomaliza nafasi ya pili katika hatua ya makundi. Mamelodi Sundowns, National Al na Petro Athletic pamoja na ASEC Mimosas zimemaliza vinara kwenye kundi, lakini Simba, Yanga, TP Mazembe na Esperance de Tunis, hizi ni klabu ambazo zimemaliza nafasi ya pili kwenye kundi. Na tunaelekea kwenye draw ya michuano hii mikubwa ya vilabu bara la Afrika kwa maana ya CAF Champions League, draw ambayo itafanyika tarehe 13 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2024, na Simba ana possibility ya kukutana na miongoni mwa vilabu hivi kati ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, lakini pia National Al kutoka pale nchini Misri, Petro Athletic kutoka pale Angola. Ni vilabu ambavyo vinaweza vikakutana na klabu ya Simba, na Simba ataanza mechi yake ya kwanza kabisa akiwa nyumbani uwanja wa Stadio de Benjamin Mkapa. Kwa nini Simba akutane na ASEC Mimosas? Ni kwa sababu walikuwa kundi moja na kanuni za CAF pia haziruhusu timu ambazo zilikutana hatua ya makundi kukutana hatua ya robo finali. Kadhalika Yanga watakutana na kati ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Petro Athletic ya Angola ama pengine ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Na Yanga pia hawawezi kukutana na National Al, na zote hizi klabu Simba na Yanga zitaanzia nyumbani kwenye michezo hii ya hatua ya robo finali. Sasa nimekusogezea hapa kwa ukaribu zaidi upate nafasi ya kujua Simba na Yanga mpaka hivi sasa wana uhakika wa kiasi gani cha fedha, lakini pia wanaweza kutengeneza kiasi gani cha fedha huko ambapo wanazidi kusonga hatua ya mbele zaidi. Mpaka tunavyozungumza hivi sasa klabu ya Yanga na Simba wana uhakika wa dola za Kimarekani 900,000 ambao ni sawa na bilioni 2 milioni 290 na sehemu, bilioni 2 milioni 290 na sehemu. Na viwango vya fedha kwenye eneo hili la zawadi kwa wale ambao wanafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF viliongezeka mwaka 2023, ambapo mshindi kwa mwaka 2023 na kuendelea mpaka sasa anapata dola 400,000, lakini kabla mwaka 2023 mshindi alikuwa anapata kiasi cha dola 250,000. Kwa hiyo hivi sasa zimeongezeka ya fedha kubwa sana hapo. Robo finali Simba na Yanga tayari hata wakiondoshwa hatua hii wana uhakika wa bilioni 2 milioni 290, lakini ikitokea Simba au Yanga ama zote kwa pamoja zikitinga hatua ya nusu fainali basi zitakuwa na uhakika wa dola za Kimarekani milioni 1,200,000 ambapo kitanzania pesa madafu itakuwa ni shilingi bilioni 3 za Kitanzania kama watafika hatua ya nusu fainali. Bahati nzuri wakifika fainali na kukosa ubingwa watapata dola 200,000 ambayo ni bilioni 5 kama watafika hatua ya fainali, lakini wakakosa nafasi ya kuwa mabingwa. Lakini kama watakuwa mabingwa Simba na Yanga, basi mmoja wao akiwa bingwa anaweza kuondoka na kiticha cha dola za Kimarekani 400,000 ambayo kibongobongo ni bilioni 10 za Kitanzania, B10. Kama Simba na Yanga mmojawapo atapata nafasi ya kuwa bingwa. Unaiona nafasi ya Simba na Yanga kuishia katika hatua gani? Komenti yako ni muhimu sana Weka chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka pia vitu vyote vizuri vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Vitu vizuri vya chumbani na sebleni vinapatikana pale, mashuka, mablanket yanapatikana pale, mazulia, mito, nazungumzia vitu kama hivyo, mataulo yanapatikana pale, na vitu vingine vingi sana ambavyo unavipata kwa Mama Sabrina Fashion. Asante, endelea kuwa na VOT Media.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.